Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Mbengo TV, hali halisi kama tunavyoendelea kuiona hapa Hanang. Tukitazama kwa nyuma yetu tunaona baadhi ya nyumba zikiwa zimepata maafa ya mafuriko, lakini pia kuna mamiti ambayo tunaona hapa yapo yamepaki, kwamba hapa ndio mwisho wa mamiti yote ambayo inasemekana yametoka kule mlimani yamekuja huku. Hapa tulipo tupo sokoni hapa Hanang. Tuko na moja kati ya watu ambao nao pia wamepata maafa, tutazungumza naye tujue ni nini ambacho amekipoteza kutokana na mafuriko haya ambayo yametokea huku Hanang. Hii ni Mbengo TV, habari yako?
Salama.
Pole na matatizo.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Godfrey Aloisi, mkazi wa hapa Kati Hanang Manyara.
Sawa sawa. Siku ya tukio ilikuwaje? Labda ulipata fununu mapema wakati tukio linatokea ama ulikuwepo, ulishuhudia kila kitu?
Siku ya tukio nilipokea simu kutoka huko Jorodomu kwa wazazi wangu, maana mimi naishi huko mjini katika harakati za utafutaji, ni dereva. Wazazi walinipigia simu wakaniambia tunaomba utoke nje ukimbie, maana kuna kitu cha ajabu kinakuja, hatujui ni mafuriko ya aina gani. Basi ndipo na mimi nikawa nimetoka, nikawaokoa familia yangu, nikawapeleka kule juu mlimani Tumaini. Lakini athari kubwa niliyopata ni gari. Gari nilishindwa kuliokoa kwa sababu tunakuwa na parking huku sokoni, parking ya magari. Kwa hiyo sasa gari likawa limebebwa, limeharibuliwa kweli kweli. Kwa hiyo hili tatizo ni kubwa na limetuumiza sana. Hatujui hata pa kukimbilia na hatujui tunafanya nini kwa sasa. Kwa hiyo tumebaki tu tuna maumivu, na kiukweli ni jambo ambalo halijawahi tokea na limetuumiza sana kwa hasara kubwa iliyotuletea. Sio tu majumba, hata baadhi ya ndugu zetu wamefariki. Kwa hiyo tumepoteza mali, tumepoteza ndugu, tumepoteza makazi. Umeona? Sasa hivi hatuelewi tutakachokifanya ni nini. Yaani mambo ni magumu kweli kweli.
Poleni sana. Na unapozungumzia kupoteza ndugu, ina maana kuna baadhi ya watu kutoka kwenye familia yenu wamefariki.
Ndio.
Wamefariki watu wangapi?
Amefariki watu watano. Nimempoteza mjomba Kamunga Ramadhani, mke wake na watoto watatu.
Wote walikuwa wanaishi sehemu gani?
Walikuwa wanaishi Jorodomu, mahali ambapo ndio njia ya maporomoko haya yamepitia.
Poleni sana. Na mama yako pia anaishi kule?
Ndio anaishi huko.
Kwa hiyo ndio wa kwanza ambaye alikupa taarifa kuwa kuna mafuriko yanakuja ambayo hayajulikani ni mafuriko ya aina gani.
Yeye ndo alikuwa wa kwanza kunipigia. Nakumbuka alinipigia ilikuwa ni majira ya saa 11. Akanipigia simu, ndio baada ya kupokea hiyo simu yake nikaweza kutoka na ndo alionisaidia. Tofauti na hapo sidhani leo angekuwa anazungumza mengine.
Poleni sana. Na mamako hakuna mtu ambaye anokaa naye mule ndani kwake amepata athara yoyote?
Hakuna. Hakuna kwa sababu wao walivyohisi kwamba kuna mgurumo wa ajabu unakuja, kwa sababu wakati hili tukio linakuja lilianza na mtikisiko wa ajabu, kishindo kinashuka kutoka mlimani. Kwa hiyo ndo wakakimbia wakaacha.
Sawa, poleni sana.
So, umesema ulipigiwa simu na mama yako na ukakimbia haraka kwenda kuwaokoa. Pengine uliwakuta kwenye mazingira gani na uliweza vipi kuwaokoa?
Mazingira ambayo niliwakuta nayo, yani mimi alivyonipigia simu nilianza na familia yangu mimi. Lakini mazingira ya wao kule juu walishajiokoa wao wenyewe kwa kukimbilia mlimani, kwa sababu pale mahali wao wamejenga kidogo pako mlimani, ila wengine waliokuwa korongoni huku, wakati mafuriko haya yanakuja, wakati yanaendelea kupanuka sasa kusomba sehemu kubwa, wakawa wanaendelea kuwatoa wengine, kuwatoa baadhi ya watu ambao wako karibu na haya mafuriko. Kwa hiyo waliokwisha kuokolewa waliokolewa, wale ambao walishindikana, ambao ndo sasa wajomba wa huku chini ambao simu zao zilikuwa hawakupokea, ndo wakawa wamepata haya majanga.
Sawa, pole.
Asante.
Na wakati wewe unatoka nje kuokoa familia yako, wakati ulikuwa unaona mafuriko yanakuja ama ulikuwa unaona nini kinachokuja?
Kilichokuwa kinakuja ni kishindo, alafu ni kishindo, alafu inakuja uji, udongo uliochanganyikana na matakataka, mitihani haieleweki kama uji. Sijui kama umewahi kupika ugali, ugali unafika kwenye stage fulani inakuwa kama uji mzito. Ndio kitu kilichokuwa kinakuja. Haikuanza maji, ilianza hilo tope.
Poleni sana. Na hasara ambazo umepata ni hiyo gari tu ama kulikuwa kuna kitu kingine ambacho umekipata nyumbani ambapo unaishi?
Ninakoishi hakuna hasara iliyotokea, zaidi sana ni hii gari, na hii gari ndio ilikuwa kila kitu, ndio ilikuwa inalisha familia yangu, wazazi, nasomesha, so mdogo wangu, yani nina wadogo karibu watatu ndio walikuwa wanasomesha kupitia hii gari. Sasa hivi limeharibika kiasi kwamba hata matengenezo yake kwa kweli ni changamoto na ni ngumu, na sijui tutafanyaje.
Pole sana.
Sasa
Ni gari ilikuwa ya biashara ama ni gari zile za abiria?
gari la biashara, matipa haya ya mchanga.
Okay. Sawa sana.
Nilikuwa nimeajiriwa hapo, nafanya kazi hapo.
Na limeshapatikana lilipo?
Gari limepatikana, lipo pale, ila sasa limepata shida nahisi kwenye engine na kwenye kibini.
Pole sana.
Asante.
Sawa. Pengine sehemu ambayo uliiacha gari na sehemu ambayo umeikuta gari kuna utofauti wowote? Lakini je, kama sehemu ambayo uliiacha gari sio ambapo umeikuta gari, pengine umbali wake ni kama hatua ngapi?
Of course kama mita 100, kwa sababu gari lenyewe lile kule, magari yale kule, na tulipaki huko juu. Umeona? Tulipaki huko juu, kwa hiyo ni kama mita 100.
Ulipolipaki na ulipolikuta ni sehemu mbili tofauti.
Ni sehemu mbili tofauti. Nilipopaki na nilipokuta gari ni urefu wa mita kama 100.
Kwa maana hiyo gari limebebwa na tope.
Ndio.
Pole sana.
Asante.
Jitihada za serikali unazioneje na pengine unataka waboreshe kitu gani?
Kiukweli jitihada za serikali, kwanza nipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jitihada wanazozifanya. Wanajitahidi sawa sawa na wanafanya kazi nzuri ya uokozi. Tayari wameshafanya vizuri pale stendi na hata hapa sokoni naona wanaendelea na uokoaji. Lakini jitihada kubwa ambazo sasa tunaona wanatakiwa serikali iendelee, kwa sababu serikali ina mkono mkubwa, itusaidie kwa swala la upatikanaji wa maji safi na salama. Tuna uhaba wa maji, tuna uhaba wa vyakula. Soko kama mlivyoona, soko limepotea, hatuna vyakula, na ndio soko ambalo tulikuwa tunategemea litulishe wilayani, yani na sisi wakazi wote wa wilaya hii. Kwa hiyo serikali ituangalie kwa jicho la pili, ni namna gani tunaweza kupata huduma ya maji kwa uharaka, tunaweza kupata huduma ya soko hata la dharura. Tofauti na hivi watu sasa hivi wametumia maafa haya kama faida kwa baadhi ya watu, wanakuja wanatuuzia vitu bei ghali. Nyanya ya 200 tumezoea sisi wengine maisha ya chini, unanunua nyanya ya 200 unatumia siku moja, siku mbili, mipiko miwili mitatu. Sasa hivi hiyo hamna, na bado tuko kwenye majanga, na bado vitu vimepanda bei. Nyanya sasa hivi zimepanda bei. Kwa hiyo serikali tusaidie, ione ni namna gani inaweza ikatuletea maji kwa uharaka, inaweza ikatuletea. Wasiangalie tu hawa ambao wameathirika kwa huku ndani ya mji, hata pembezoni mwa mji kule kuna watu wameathirika sana. Tunakosa huduma. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaweza kupata matatizo mengine kwa kukosa huduma ya maji safi, kwa kukosa huduma ya chakula, huduma za kila siku za kibinadamu. Kwa hiyo serikali jitihada zinazofanya za uokozi ni nzuri, lakini pia ijitahidi kutuletea huduma kwa uwepesi. Tunateseka kwa kweli.
Poleni sana.
Asante.